The church? You are a disgrace.
I think we need tutafute nani. Hu nani anaweza tuelezea ka story? Niko sure nani ako na very so many hidden stories zenye anajua zenye si hatujui. What do you think?
Tafuteni hadi huyo nani. Kwa sababu venye story imehappen hivi nikirudi sikumpata. I don't know kama alimfire.
Nani hayuko?
Hayuko.
Wala la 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 la.
Juu kulingana na venye story umeniambia venye nimefika hapa hivi, mimi nimejua nani hayu. Sasa nimejua nani hayuko. Kwa hivyo hata ndio maana ulisikia alisema alipeleka watoto wapi?
Kwa auntie.
Watoto wako kwa auntie.
Kwa auntie yao.
Kwa hivyo kama wako kwa auntie, kwa hivyo hakuna nani. Ni ukweli.
Hakuna nani.
Kwa hivyo ashamfukuza kwa sababu anajua we'll know the truth. You get? Na bado Mr. Muriuki bado namtafuta. I need to know the bottom line of this story. Lakini ni heri nijue ukweli, niumie, I heal, kill myself or die, do whatever I want to do with my life, lakini me will not accept you.
Nani alienda wapi? Pole.
Ulie, Mister, hata ulie, ujaze ndoo, ufanye nini? I'm so done, I'm fed up with you. Mi sikudai, unasikia? Mi sikudai. Iwezi work, story yetu iwezi work. Wewe fanya aje, uende tu kwa Muriuki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Pastor.
Usalama.
Niko imali mimi, niko salama gani?
Habari yako Pastor?
Yes, Bwana Eric. Niko salama?
Hata mimi niko salama.
Umechelewa sana. Nilikuwa nakungoja some hours.
Nilikuwa na meeting mahali fulani but nimefika on time.
Karibu karibu nyumbani.
Asante.
Hope location haikukupoteza.
Hapana, nimeelekezwa mpaka hapa tu.
Okay, sasa hapa tuko na kesi kidogo tu. Kila najua tutaitatua.
Hakuna ambalo jambo linashinda Mungu. Ningependa tusimame tushukuru Mungu kwa wakati huu. Baba Mungu ishie milele, twaja mbele zako siku ya leo, tunashukuru na kuinua jina lako. Tunashukuru kwa wakati mwema ambao umetupa siku ya leo. Tunaomba nguvu zako zikatawale mahali hapa, na jambo lolote ambalo tutalizungumza mahali hapa, ningeomba uwe mmoja kati yetu. Na katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mnaendelea aje?
Si tuko poa tu.
Yeah.
Labda Pauline akwambia ni kwa nini analia.
Unalialia nini? Kwani uko pumwani? Unalia nini?
Nyuma venye tulikuwa tunaongelea. Ndio Baba Ashley.
Huyu ndiye mwanaume ulikuwa unasemea?
Wewe mimi si tu mwanaume. Mimi naitwa Baba Ashley, sawa? Na ukipenda uniite Mo. Mimi si tu mwanaume.
Ni Baba Ashley.
Halo? Tuko sawa?
Ni jina tu sikuwa najua.
Na usiniulize kama tunaendelea juu hakuna tulikuwa tunaenda wapi?
So issue ilikuwa wapi? Because the last time tuliongea.
Okay, ni kenye nilikuwa nataka hapa. Tumekuja hapa because we need a solution to this case.
Yeah.
Sitaki hii kesi iende bila solution. Kuna issue mbili hapa hivi, Pastor Eric.
Yes. Yes.
Issue ya kwanza ni yako na familia yako.
Yes.
Yenye inahusiana Pauline, wewe Pauline, kuna Mo. Issue ya pili ni harusi ya Oscar na Michelle. Hizo ndizo vitu mbili zina happen hapa.
Nataka tusolve hizi vitu separate tu.
Yeah.
Issue ya kwako wewe na Pauline na Mo tuisolve separate. Issue ya Michelle na Oscar tuisolve separate. Kwa sababu hapa tusiposolve hizi maisha zikiwa separate zitatukanganya na zitatuchenga. Sasa hapa hatujakuja kuongelea kuhusu harusi ya Oscar na Michelle.
Yeah.
Tumekuja hapa kuongelea issue ya wewe, Mo na Pauline. Mo is the guy, najua umemwona kwa zile video ulisema ulitumiwa.
Yeah, nimemuona.
Mo is the guy mwenye walisanitiziwa pale na Big Man Steve kutoka kule Comrades Flavor. Ni yeye huyo. Ulisema alikuwa married with Pauline for 2 good years.
Yeah.
Wewe nawe ukasema mmekuwa married with Pauline for 6 years.
Yeah.
Now the point we want to understand here, who was married? Who was married to who?
So,
Jumo ako na story yake, wewe na wewe uko na story yako. Pauline hapa ni anajua the whole story.
yeah.
Nyinyi wawili ni wapenzi watazamaji.
We.
Bado hapa there is a guy we are lacking in the picture, Muriuki.
Sina siuongee. Eh. Huyu ndio anaitangwa sijui waziri wa masuala ya ndani ama ni surveyor, mgawaji, hodari. Eh. Si tuambie. Nimeona mmekuja na the other.
Kuna kitu niko supposed to explain. Huyu
Si umeona? Umeona? Huyu nani? Na anamshika mkono, unashika wanaume mkono.
Baba Chantel. Baba Chantel tulikuwa tumeona naye over now 6 years.
Jua mimi nasikia hizo ni shenanigans.
Then
Those are shenanigans. Nasikia ni kama umbwa inakula miwa. Kuna kitu nasikia.
yeah, nilikuwa na Baba Chantel at the same time nilikuwa na wewe.
Kwa hivyo si wote tulikuwa tunapanda kwa shimo moja.
Baba Chantel hakuanga around.
Okay, hakuwa around.
Alikuwa anatoka.
Eh, alikuwa anatoka. Kwa hivyo yake ilikuwa simu yangu ilikuwa simu 1 ama simu 2. I'm asking you. Ndio mtu wako mwenye unaita pastor hapa.
So Pastor, I thought tumekuja hapa tuongee, but naona kuna vile tunafaa to respect one another. Najua kuna terms zingine ambazo zinaweza zikamkera yeye. Wacha tusiruhusu hasira yetu.
Si eti mambo na hasira. Unajua sasa wewe unajitetea kitu. Nikuulize. Juu nyinyi mnafanyanga kenye mnafanyanga, unafanyanga bila nguo. Mbona unasikia aibu wewe? Mbona unasikia aibu kama mlikuwa mnafanya hivyo na yeye?
Unajua sasa
Please no.
What is making you feel shy?
tumekutana siku ya kwanza. No, nothing.
Please, mambo mingi.
Mlikuwa mnafanya bila nguo. Si unaona? Acha nikwambie ukweli big man. Acha nikushow. Unaona hawa watu, they have, abu angalia wamevaa nguo zinakaaje?
Nguo zinafanana.
Nguo zinakaaje? Nguo nyeusi na bado unaniomba msamaha.
Sikuwa najua hata kama anakuja, sikuwa najua.
Suruali pia ni nyeusi. Huyu ni pastor huyu. Huyu ni pastor ama ni bastard huyu? Mtumishi ama mtu mwizi? Unaharibu jina ya Mungu.
Inafaa ujue yeye ndiye alikuwa my first husband.
Na sasa juu mlipatikana na shut up. Juu mlipatikana na yeye before ile siku yenye tulipatana na big man, mkapatana na Stano, mlikuwa mmetoka wapi? Na akasema is your husband. Mlikuwa mmetoka room ama mlikuwa mmetoka wapi? Mlikuwa mmetoka kwangu Ama kwake ama kwa room, mlikuwa wapi?
Uliniacha jioni nikaenda kwake.
Jioni hii wakati anasema alikuwa Mai Mahiu. Si nilisikia kuna pahali ulisema ulikuwa Mai Mahiu for 2 weeks.
Ndio, alafu sasa hiyo siku ndio nakwambia asubuhi yake. Ile siku tulipatana na big man. Ndio tulikuwa tunaenda kufanya mambo yetu, kwenda kununua vitu kidogo kidogo. You get? So what I'm understanding, the previous day ndio mlikuwa na yeye.
The previous day, exactly.
Kwa hivyo walikuwa na huyu.
Exactly.
Na pastor umepanda mbegu kabisa kabisa. Umepanda hadi kwangu.
So, Bwana Stano, vile nimefika hapa, nimekaribishwa na matusi.
Si matusi, hadi hiyo maombi yenye ameomba ijapita hapa kwa roof. Hakuna pahali imeenda. Kwani Mungu ni mjinga aje?
Hapa leo mambo ina hapa Eric leo mambo inachemuka.
Siona Mungu ni mjinga bwana. Watu si wajinga bwana. Umevaa nguo nyeusi wewe.
Hapa leo mambo inachemuka.
Kwani pathologist huyu mtu? Sikiza. Stano. Mimi naongea tu ukweli kama mwanaume. Juu hakuna venye wife yangu anaweza kuwa na cheat na pastor. Wait, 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 wait.
Maybe tufanye.
There is a pastor here. There is Muriuki. There is me. So tuko watatu. 3 men.
Muriuki
Shut up!
Socha tu nikuelezee.
I don't want your explanations. Where do you know that she was cheating with somebody called Muriuki?
Sure, I saw it on the video.
Uliona.
Yeah.
So this is our wife.
Anaweza eleza mwenyewe kwa sababu Muriuki mwenyewe hakueleza ni nani.
Na mbona wewe unataka kuondokea? Mbona unataka kutoroka?
Hapana, sitoroki.
What are you hiding?
No, I've been there. Hata mimi mwenyewe nafaa kujua Muriuki ni nani.
Niliona video yako. Nimeona video yako hapa. Stano amenionyesha. So I'm asking, you said you have a degree.
Yeah.
A degree in, I need to know.
Yes.
What is your degree?
Nimefanya degree ya theology.
Ya theology.
Yeah, and a master's too.
And a master's na sexology.
Yeah. Not really.
Yeah. Masuala ya kingonongono hivi pia umefanya, si ndio?
Najua wewe jambo la kwanza ulipoanza kumdate, unajua kuna mambo mengine unafaa ujue. Si alikuja na mtoto. Ulimuuliza huyo mtoto ametoka naye wapi? Ulitaka kujua baba yake?
Aliniambia sasa nataka kujua baba yake anisaidia nini. I'm the one paying the bills. So ametoka huko, wameachana, mimi sitaki kujua story ya huko.
No, the first thing unafaa kujua baba ya mtoto, then you investigate kama bado wanakaa ama hawakai. Kwa sababu mimi nimekuwa nikilea hao watoto wawili kama watoto wangu pia. Sikuwa najua. Nimekuwa nikipatana na watoto wote, Chantel na huyo mwingine. Na huyo mwingine Ashley. Nimekuwa nikikutana nao wote wawili. Na ninafikiria ni watoto wangu. So wewe ukinjitetea hivyo, hata mimi mwenyewe unajua mwenyewe ni yeye amekuwa akicheza.
Sikia.
Sijakuwa nikijua.
Sikia kaka, wacha nikwambie.
Nimejua just the other day.
What you're doing ni unajaribu kuficha. Na mimi sipendi the perspective ya venye unaficha. Unasema huyu ni wife yako. The whole time tumekuwa na yeye. Hiyo time yenye anakuanga kwangu, anakuanga kwako ama anakuanga time niko job anakuanga wapi?
So the last 2 years kama vile ulisikia, sijakuwa so active in my family.
Na hiyo 2 years ndio mimi na mimi tumekuwa tuko na yeye.
Yeah.
Mmekuwa very active. Mkatengeneza hadi mtoto.
Tulitengeneza, unajua lazima juu yeye alikuja na mtoto wake, pia mimi lazima ningetafuta mtoto wa. Kwa hivyo lazima ningetafuta kitu yenye ingetufanya tukue. Lazima ningetafuta kama Manchester United hapo katikati. Lazima ningetafuta kitu inatuunganisha. Unashika? Juu siwezi kaa na dem na hana mtoi wangu. You get? Lakini sasa mimi hata kitu inani. Sasa pastor tena. Muriuki. Mo. Kai.
But I really regret ni kwa nini hatukuweka simu ya Pauline anti delete. Why? Ama ni shetani alikuwa ametumwa?
Si ni shetani already. Kwa unataka shetani gani?
Pasta hapa ati pasta ananiombea. Naambia hivyo ndio unafanyanga hadi mabibi za wenyewe wewe.
Lakini Mo, ningependa hata pastor, juu mimi as the hii story venye naisikia. Pastor met with Pauline before mlimeet.
Yeah.
Pastor Eric, hebu muexplain that story.
So kama vile umesikia akisema, we have been married for 6 years now. Tulipatana tukiwa vijana na we did a very big wedding.
Ushaniambia hivyo wewe.
Uliwahi niulizia?
Kwa hivyo lazima nikuulize.
Hukuwahi niulizia.
Haya, continue.
So niko na kanisa side ya Kasarani na huyu ndiye mama kanisa na I'm the pastor.
Hey. Hey, hey, hey.
You see? So tumekuwa kwa ministry for all those years mpaka tukapata mtoto mmoja, na huyo mwingine pia these last 2 years nimekuwa nikijua huyo mtoto ni wangu. Unaona? Kwa sababu mimi namuamini mke wangu na naamini kila kitu anafanya. So na hakuna kitu nishampata nacho kingine. So siwezi nikasema mtoto si wangu. Unaona? So nimekuwa nikifikiria huyo mtoto ni wangu until the last few days ambazo nimeona hiyo video na nikakuja kujua ako na bwana mwingine. So wacha nikuite Pauline.
Uko na bwana? Una bwana? Bwana yako ni nani? Usituambie Bwana Yesu.
Actually unafaa kuwa ukiexplain hizi vitu kwa sababu mahali zinaenda, even me they are getting orphan.
Ha?
Yeah, you should be explaining, sio kunyamaza.
Tuambie bwana yako ni nani? Who's your husband?
Na huyo Muriuki ni nani? Kwanza nataka kumjua pia.
Mi Muriuki pia I want to know who is Muriuki. Wachana na hii kwanza.
Yeah, ni nani?
Kenye imenileta hapa ni story ya nani? Story about Muriuki. Tena nimekuja nimepatana na pastor. Mtu amemwagiliwa mafuta ya kupika. Yeah. Ni unajua dunia inazunguka. Do you know the world is turning? Inazunguka nishuke.
Wewe ndio mwanaume nimekuwa nikikaa na wewe. Yes, nimekuwa nikioleka na pastor, nilikuwa nimeoleka na pastor. Lakini wewe ndio mwanaume mwenye nimekuwa nikikaa na wewe. Sasa wewe ndio bwana wangu.
So you have been deceiving me.
Kwa hivyo
Yes?
Nilikwambia nitakwambia.
Umekuwa ukinidanganya mimi, sio?
mimi si bwana yako, mimi ni mtu wa kukaa na wewe.
Umekuwa too busy, hujakuwa available for us.
So huwezi elewa mtu, for example, I'm in school, nikitoka shule, nimekuja ministry, but the little time that yenye napata, si nimekuwa nikipatikana kwa familia.
For all those 2 years surely.
So that is the reason yenye inafanya ucheat ama nini?
Once in a while.
Ama ndio reason inafanya ilifanya uende kwake.
So ulikula sadaka ukatosheka, sasa ukaona sasa hao vijana wengine sasa wa mchanga sasa pia na wewe muue. Kwa hivyo wewe unakaa kwangu kwa sababu si juu unanipenda, juu ulitoka kwake.
Actually wewe umekuwa hata ukinipenda for all those years tumekuwa married, ama umekuwa tu ukinichezea? Because haiwezi fika siku moja you make a decision for your life, you make decision ya
Ilifika pahali, okay, vile umekuwa ukikua, okay, umekuwa too busy for us. No communication, ukikuja unatoka, unaenda, umekuwa just busy. Ukikuja kwa nyumba uko busy na your books. So hiyo love ikaanza kuenda.
so ile kitu ilifanya utoke kwangu ni love. Si nimekuwa nikiprovide everything. Nini ingine mwanaume anafaa kufanya? Nakuja ile time napatikana, na provide everything kwa watoto na kwako, hakuna kitu mnakosa. Nini ingine unataka? Nini ingine nafaa kuprovide?
Love.
So pia hiyo sijakuwa nikikupea ama ni nini nasema? Because the little time yenye napatikana nimekuwa nikikuja kwa nyumba and we spend some time with you. That is not a touching reason. Labda useme you unjoi nipenda kabisa. Unjoi nipenda kabisa kwa sababu huwezi Fanya kitu kidogo haiwezi fanya you make a decision for your lifetime. Kwani hata uhurumie hata watoto. Mtoto atakuwa anasema ako na mzazi mmoja ama nini? Ama unataka tu kuharibu maisha za watoto? The way tumekuwa tukiwalea sisi wawili. Hao watoto watakuwa wanasema hata baba yao ni nani? Umewachanganya akili. Wewe sikujua kama unakuanga hivyo eh.
So watoto wanamuitanga ati Pastor Eric, wanafikiria ni pastor, kumbe na mimi nawaambianga mimi ni nani?
Lakini Mo, nikuulize, kuna kitu hapa hivi sielewi. Hakuna wakati mtoi ashaika hivi hata akaropokwa akakwambia, tulikuwa kwa daddy, daddy mgani? Pastor Eric. Ama wewe Pastor Eric ukakaa kidogo watoto wakaropokwa akasema, tumekuwa kwa Uncle Mo. Hakuna wakati.
Unajua Stano, mtoto wangu ni mkubwa. And she calls me dad. Huyu mtoto mwingine ni mdogo, ajui chochote, unaona? So mtoto wangu anajua mimi ndio baba yake because nimekuwa nikikaa naye. Unaona? Nimekuwa nikikaa naye, anajua mimi ni baba yake. So hiyo kitu ingine hajaniambia, hata sijui anamuita nani. By the way, mtoto wangu anakuitanga nani?
Pia ananiitanga daddy. You know that is the funniest thing juu mimi nikikaa na mtoto sijui venye amewafundisha huyu.
So hivyo ndivyo umewafunza, kuna daddy wawili.
Ama either amewafulu watoto, ameenda amewakoroga, amewafanyia vitu amewafanyia, mtu yeye anajua huyu ni daddy, huyu ni daddy. Unawezaje kuwa na daddy wawili?
Haya, swali lingine hapa. Nani wako alikuwa anaitwa nani?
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 Mboch. Mboch hata ni Miuganda hivi sijui anaitwa nani, mimi hata sijai kuwa na shughuli yake.
Na wako?
I think she is the same girl.
Guy.
Kwa sababu mimi I remember the first time alianza kusema anataka kuingia kazi. Unaona? The first time alisema anataka kuingia kazi is that time ndio tulitafuta nani na alikuwa Muganda. So sijui kama huyo nani anambeba, anamtoa hapa, anamleta huku, anamrudisha huku, wakati nakuja anamleta huku, kwa sababu sielewi.
Umejaribu. I've really tried.
You are so smart. Ulifikiria utajulikana ama ni nini? So ulikuwa unataka kutupiganisha na kuna huyo Muriuki nini, ulete kaswende nini na kila kitu. The first time ulisikia you are fed up with the marriage, ungesema we divorce. Because marriage is an agreement of two parties. We agree and we come together.
A question, Eric.
Yes.
Ulikuwa umemuintroduce kwenu?
Yeah, huyo anajulikana kwetu. Even my mother calls her almost daily. This is total shame. Kwa kanisa, kwa familia. Even saa hii hata sijui nitaface aje familia, nitaface aje the church. You are a disgrace.
I think we need tutafute nani. Huyu nani anaweza tuelezea ka story? Niko sure nani ako na very so many hidden stories zenye anajua zenye si hatujui. What do you think?
Tafuteni hadi huyo nani. Kwa sababu venye story imehappen hivi nikirudi sikumpata. I don't know kama alimfire.
Nani hayuko?
Hayuko?
Wala la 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 la.
Juu kulingana na venye story umeniambia venye nimefika hapa hivi, mimi nimejua nani hayu? Sasa nimejua nani hayuko. Kwa hivyo hata ndio maana ulisikia alisema alipeleka watoto wapi?
Kwa auntie.
Watoto wako kwa auntie.
Kwa auntie yao.
Kwa hivyo kama wako kwa auntie, kwa hivyo hakuna nani. Ni ukweli.
Hakuna nani.
Kwa hivyo ashamfukuza kwa sababu anajua we'll know the truth. You get? Na bado Mr. Muriuki bado namtafuta. I need to know the bottom line of this story. Lakini ni heri nijue ukweli, niumie, I heal, kill myself or die, do whatever I want to do with my life, lakini me I'm not accepting it.
Nani alienda wapi? Pole.
Nani alienda kwao?
Wapi?
Sijui kwao ni wapi, tulimpata kwa bureau.
Hakuna mtu ako na namba ya nani? Alikuwa anaitwa nani?
Fanis.
Fan. Hakuna mtu ako na namba ya Fanis. Mwenye ako nayo si ani reach out hapa kwa comment section. Ama uni reach out kwa Instagram Stano_PastaShow. Kama unajua Fanis mwenye alikuwa na nia hawa watu. Reach out tafadhali. Reach out utakuwa umetusaidia sana. A question. Ulikuwa umeenda kwao?
Najulikana kwao. Si nimekuambia we did our wedding. Na hata wazazi walikuwa hapo, ni wao walimleta kwa kanisa.
Wazazi wote wawili.
Yeah.
Wewe ulitupea a very different case. Ulituambia mamake
Si hivyo ndio aliniambia.
ako Dubai
Aliniambia mama yake ako Dubai.
na dad alipass.
Dada alipass. Akaniambia sister yake pia yuko karibu. Sasa amesema sister, watoto wako wapi? Wako kwa sister. Une anasema walienda kwao. Wazazi wake wako. You get?
So that time tukifanya wedding, baba yake alikuwa hai. Yeah.
Dad ako wapi?
So sijui hiyo ya baba yake kukufa sielewi.
Mazishi umeenda?
Hapana.
Dad yuko wapi Pauline kwani?
Utaua mpaka wazazi wako.
Umeuadi babako wewe.
You know, ameanza kuchange for a long time. Tumekuwa tukitetea this dress code. Niambie hata wewe mama kanisa mgani anavaa trouser? Utapea youth vielelezo gani? Utawapea virtues gani?
Na mimi ndo naniambia yangu napenda hizi. Ndio kinama, Muriuki anaona chandarua hapa nyuma. Anaona neti.
We are not rebuking you, but some things you must explain.
Hii tabia mimi sijui.
Kwa sababu labda hata sio huyo Muriuki peke yake.
So you have Muriuki and Co advocates. So tuko wengi. Ama uko na bureau.
Wow. Only this is your time. Give us your side of the story.
Mi nimekuwa nikiwaambia hizo story. Sio nini. Maybe it's just a repetition for that, but nimekuwa nikiwaambia about it. That's why nilikuwa actually nilikuwa niambie huyu about more. Which pia mimi mwenyewe sikuwa na feel comfortable about it. Kwa naona ni kama naumiza watoto. Najiumiza mimi mwenyewe. So I must stand in my decision. Right now kama Moa amekataa tukae pamoja, I'm just still there and I have to stand with my decision. Poleni nyi wote, najua nimewakosea. Najua mlikuwa mna expect such things in my life, in your lives. I'm very sorry.
Forgive yourself first. Stano, mimi siwezi kula kitu ina thread tena.
Haina thread.
Haina thread. Ni end to end, kutoka huko hadi huko style. I can't.
Si inakuwa kwa barabara. Kama haina thread. Si hiyo mguu itakuua. Kwanza by mistake kujaribu kuendesha hiyo gari wakati kunanyesha. We.
No, but this fry hizo matusi zako si vizuri.
Si matusi, mimi nakwambia ukweli, mimi I speak myself out.
Si vizuri.
Kama huna thread hauna. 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 Hauna thread. Hauna. Sijui ama ni Pastor Eric alikuwa anachezea kwa matope, alafu tena mimi unaniletea. Ukiniletea napata hakuna thread. Umechoka tu.
The last time ulikuwa na huyo msichana ilikuwa siku gani?
Ile siku yenye tulipatikana na yeye asubuhi.
Hiyo tu. Mlikuwa mnatoka kwa nyumba ama mlikuwa mna
Tulikuwa tumetoka kwa nyumba. Juu nilikuwa nimekuja asubuhi, tulikuwa tunaenda kununulia watoto nini? Vitabu. Lakini Sister Dua hapa ile kitu amenifanyia tu. We. Hata fisi, mimi hata sijaona fisi imekula mtoto wake. Sijui huwa ananifanyia nini. Ni either aende kwa Kalasinga, aende achonga chongo, akuwa kwa fiti, aone kama atarudi soko, lakini mimi
Kuna njia ya kurudisha thread.
anaweza ndio huko hivyo jua kali. Sijui kama ukonji huko kuna watu wanapiganga masufuria. Shona shono. I don't care.
Mimi najua najuanga mwenye tu uchonga thread ni Kase.
Aende apeleke huko shona shono, aone kama ataangukia. Yeye macho kuvaa gumboot kubwa kuniliko. So ujue venye utafanya na watoto. Peleke watoto waende wakakule sadaka. Huyo mwingine umchukue umpeleke kwa Muriuki. Sijui aende akafanya nini huko. Kama sio hivyo watafutie kazi, wafanye waiter, muandikishe kwa butchery. Sasa nami I don't care kwa sababu hiyo kitu imenifanyia it's not right. Lakini though mimi napenda watoto wangu.
Unawapenda aje na huwataki saizi na unaniambia unapenda watoto wako?
Hey.
Sasa unaniambia, si umeniambia jogoo atembei na nini?
Haya, sasa basi wacha nikuambie. Hii mti iko na maembe. Nikikata mti, mimi nikihitaji watu wangu najua venye nitawapata. Lakini for you,
Lazima ushughulikie watoto wako sasa.
flambastic puny.
watoto wako wote ni wake?
Watoto mmoja si ni wake. Hebu by the way kunijue kuhusu watoi.
Kila mtu anashughulikia.
Kila mtu ashughulikie mtoto wake.
So hiyo ndio life unataka watoto wakae.
Unajua bado sijamalizana naye, mimi bado nataka Muriuki.
Na mbona uelezi story ya Muriuki?
Bado nataka Muriuki. I still want Muriuki. Juu because hata kabla ya kuja kuniambia na huyu, okay, hiyo story ya huyu unaweza kama kuswallow kidogo. Kwa sababu that was the past. Lakini hajainiambia. Lakini it's not.
Not even past. Ile siku tuliwapata si walikuwa bado in the current relationship.
Lakini hajasema. She's not saying the truth.
Muriuki nilikuwa nafanya naye kazi.
Oh, mlikuwa mnafanya kazi mchana na usiku mnafanya kazi bado. Si nimekuambia?
Si hivyo. Si hivyo mo.
Mlikuwa mnafanya kazi.
Ilikuwa nipate promotion.
Si ndio?
So wewe si nimekwambia unashindanga typing, mnasema mstano, unaona nikaa nimesema vibaya. It is typing. Mchana kazi, usiku typing. Hiyo siku ingine mchana kazi kwa Eric, mchana kazi kwa Mo. Ai, si hadi upunguze hii kitu ipoe kidogo. Ume overuse. Sasa hata tukilipa mahari utalipa nini? Hii utasema ni mali yako ama ni mali yetu hii? Ni mtu ya kanjo. Mtu yote. As long as uko na 10 bob, uko inside. Right? So done with you.
Chaka njeni umekuanga nayo.
Si nimekuambia ukweli.
Mbona hiyo matusi yote?
Yeah. Hata nimeanza. Mimi hata sija kutukana. Nikukwambia nakwambia ukweli. Mwanamkunaji. Oh. You thought what you are doing was right. Utalia. Kui kui. Hata ni vinye kidogo tu. I'm very lenient. Kwa sababu ya huyu mwanaume, huyu pastor. Kidogo tu. We, mimi niko na kazi mingi ya kufanya by the way. Stano. Si tuna kazi mingi ya kufanya, so sijui mimi wewe na huyo pastor wako na Muriuki, so maybe I don't talk about sijui huyo go what ama nini sijui nini. I'm so fed up.
Tunaweza ongea hii maneno please.
Unaongea na nani?
Wa?
Si umfuate. Si ulisema that is the man that you want to live with. See your life now. You are happy. Very happy.
I know. Naweza kuwa sahi I'm not happy, but I was just trying to find love. Hope umeelewa.
See, you found love. Follow your love now. Ulipanda mchongomo. Sasa kushuka ndio ngoma sasa. Ulifikiria ujanja wako utafika mwisho. Kidanganya wanaume kama watoto wadogo.
Wa. Bado kuna watu kadhaa hapa hivi na feel wanafaa wakuje na there is a person X, eh? Person X seems to be very informed about this whole saga. Wacha nikwambia sasa kinagaubaga. Person X nilimtaja juzi na leo nitamtaja. Person X seems to be very familiar na life ya Pauline na ya Pastor Eric. Person X kuna vitu kadhaa sana amezisema hapa. Kuna mtu ameitwa Ken alitajwa na Mo, bado Person X alimtaja. Kuna mtu anaitwa Muriuki, Person X alimtaja. Kuna mtu anaitwa Pius, Person X alimtaja. You understand? Hao watu ni watu ambao tunafaa kutafuta. Do you know the funny thing? The story that everybody knows about Muriuki is a very different story that person X knows. Sawa sawa. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Pastor Eric,
Yes.
na nini naambiwa kwa njia?